Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi chako pendwa cha Lesoni Juma Hili. Naam, natumai ulibarikiwa katika masomo ya siku zilizopita kuanzia siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne na hatimaye leo siku ya Jumatano. Naam, karibu sana katika kipindi hichi chetu pendwa cha Lesoni Juma Hili. Nadhani ukitazama tuko na sura mpya ambayo haukuwa nayo katika siku ya jana. Naam, katika siku hii ya Jumatano na ndugu Boniface, karibu sana katika Lesoni Juma Hili. Ni rafiki yangu ambayo tumekuwa pamoja naye, lakini upande wangu huu pia nina pastor. Karibu sana katika kipindi cha Lesoni Juma Hili.
Amina, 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 amina.
Naam, nikaribisha katika kipindi chetu pendwa, na kabla tujaanza mjadala wa lesoni, nikualike tufunge macho tupate kuomba. Nakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya ulinzi na uongozi wako tunapoanza mjadala huu wa maandiko matakatifu. Naomba Roho wako mwema akawe mwalimu na kiongozi wetu, kwa tunaomba kwa Yesu Kristo, amina.
Amen.
Naam, niwalike walimu wenzangu ambao tunaenda kujadili katika siku hii ya leo ya Jumatano. Labda nikumbushe mpenzi mtazamaji, tunashughulika katika somo la 4 ambalo na kichwa kinachosema kusimama kwa ajili ya ukweli. Naam, katika siku ya jana tulikuwa na kichwa kinachosema ujasiri wa kusimama, na tulijaribu kuangalia baadhi ya vitu ambavyo vinawapa ujasiri hawa watu ambao tunawasoma katika historia la kanisa la awali. Kipi kiliwapa ujasiri? Kwanza walitambua neno la Mungu, na baada ya kutambua neno la Mungu liliwatia nguvu katika kusimamia kweli. Tunaona ushahidi na jinsi kanisa la Waldensia wa awali walipokuwa wanajituma na wanapoenda kuwahubiri watu wengine. Tunaona vijana wanatoka sehemu mbalimbali, wanatoka makwao wanaenda kuhubiri sehemu mbalimbali kama wafanyabiashara, wengine walienda masomoni, lakini walifanya kazi ya Mungu huko walikoenda. Lakini katika siku hii ya Jumatano tuna kichwa cha somo kinachozungumzia nyota ya asubuhi ya matengenezo. Hii nyota ya asubuhi ni ipi? Labda kabla tujaanza kuangalia nyota hii ya asubuhi, tujaribu kusoma baadhi ya mafungu ambayo tutakutana nayo katika siku hii ya leo, ikiwemo Zaburi ya 19 fungu la 7 hadi fungu la 9 ambayo inasema, sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Maagizo ya Bwana ni ya adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Kichwa cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni za kweli, zina haki kabisa. Naam, huu ulikuwa utangulizi, lakini mnatambua kwamba walimu mna mambo mengi ya kuzungumza. Ndugu Boniface, karibu.
Asante sana. Ya, nadhani asante kwa utangulizi mzuri, nyota ya asubuhi ya matengenezo. Leo tutamwangalia hasa mtu mmoja kwa jina la John Wycliffe. Na kama mafungu ambayo tumekwisha kuyasoma yanaonyesha furaha anayopitia mtu yule anayepata kulipokea neno la Mungu. Yaani anakuwa anaburudika namna gani? Kwa sababu linaweza likafukuza giza, linaweza likatuondoa katika utumwa. Kichwa cha Bwana anasema ni cha haki. Maagizo ya Mungu yanaweza kutufikia kwenye maisha bora kuliko zile falsafa za kibinadamu. Sasa unaweza ukatambua kwenye ulimwengu ambao neno la Mungu lilikuwa limefichwa kiasi kwamba halikueleweka na watu wengi. Watu wengi hawakupata kusoma neno la Mungu isipokuwa kusikiliza falsafa za kibinadamu ambazo zimewekwa kwenye vitabu, na ikaonekana kwamba ni watu baadhi ambao wanaweza kulisoma neno la Mungu na kulielewa. Kwa hiyo watu wengi wakawa katika giza kubwa, na hata watu ambao walikuwa wanatarajiwa kwamba wao ndo wangelisoma, yaani viongozi wa kidini ambao kama maaskofu labda tukisema, wao pia hawakulisoma, wakawa kibezi. Sasa ndo tunakuja kuona mtu mmoja John Wycliffe hapa alipokuwa akilisoma akawa akifurahia, na kweli neno la Mungu lilibadilisha maisha yake. Ndicho kitu ambacho tunakipata katika Jumatano. Nia ya dhati ya kutenda mapenzi ya Mungu ilibadilisha maisha yake. Labda tu kwa utangulizi wa namna hiyo katika siku ya Jumatano.
Asante sana ndugu Boniface. Na mpenzi mtazamaji, unaweza kuwa unajiuliza huyu John Wycliffe ni nani na alitokea wapi na alifanya nini? Katika historia ya dini ya Kikristo kuna watu ambao tunawaita wana matengenezo. Ni watu ambao walizaliwa katika dini na imani ya Kikatoliki au dini ya kanisa Katoliki, lakini baada ya kujifunza maandiko matakatifu wakaanza kuona kana kwamba kuna kasoro, kuna mambo fulani ambayo kanisa lilikuwa linashikilia ambayo hayakuwa yanaendana sawa sawa na maandiko matakatifu. Mojawapo ambayo naweza nikakupa hapa ilikuwa kuwaheshimu watakatifu, watu fulani ambao walikuwa wametangulia na walikuwa wamekwisha fariki.
Na baada ya hawa watu kwisha kufariki, wanaanza kupewa heshima, ni kana kwamba nao wanapaswa kuabudiwa. Hizi vitu zilianza kufanya hawa na matengenezo kuanza kujifunza maandiko matakatifu, na mojawapo ambao tunajifunza katika siku hii ya leo ni John Wycliffe. Ni mwana matengenezo ambaye alitokea katika nchi ya Uingereza, ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa, lakini pia jambo kubwa ambalo alifanya ni ndio mtu wa kwanza kutafsiri Biblia kwa lugha ya Kiingereza. Tukumbuke kwamba Biblia imeandikwa katika lugha ya asili, lakini John Wycliffe anapokuja anajaribu kuibadilisha Biblia hii iandikwe katika lugha ya Kiingereza ili watu waweze kuelewa kile ambacho kimeandikwa. Kumbuka hii Injili ni ya kila taifa, na tunapoangalia ile fungu ya kitabu cha Mathayo ni sura ya 28 fungu la 19 ambayo anasema kwamba hii Injili lazima ihubiriwe katika mataifa yote. Haya mataifa ni katika kila lugha na jamaa. So Biblia sio kwamba ni msingi lazima uandikwe katika lugha moja, ni lazima itafsiriwe katika lugha ya watu ambao wataweza kuielewa. Na ndio kitu ambacho John Wycliffe alikifanya ili kuweza kuwasaidia wale watu ambao walikuwa katika mazingira yake na kuweza kulielewa. Na nikutie moyo, kitu ambacho Biblia na lesoni ya juma hii inajaribu kutuelekeza ni furaha ya huyu mtu baada ya kufahamu neno la Mungu. Tutakuja kuangalia hili swala la furaha zaidi. Labda nimkaribishe pastor hapa, karibu.
Mi pia umezungumza vizuri, lakini niseme mwisho wake John Wycliffe alikufa, na kulingana na vile ambavyo walikuwa wanamtafuta, walienda wakamchukua na wakachukua mwili wake na wakaunguza na jinsi wakautupa kwenye bahari. Sasa tunaona kwamba jinsi gani ambavyo hata pale ambapo tuna ujumbe, huyu John Wycliffe ambaye alifanyika mbaraka kwa kutafsiri Biblia kwa lugha ya Kiingereza, yaani ingawa alikufa, lakini bado neno ilifanyaje, iliendelea. Labda niachie hapo.
Naam, asante sana rafiki hapo. Tunamwangalia John Wycliffe anafariki, na uhalisia ni huu, walikuwa wanatamani kumuua na kumangamiza kwa kumchoma moto, lakini historia inakuja kuelekeza kwamba aliumwa ghafla na akafariki. Lakini pamoja na kwamba amefariki, walichimbua kaburi lake wakachukua ile mifupa inasemekana ni baada ya miaka 4 baada yake kufariki, wakachukua ile mifupa wakaenda kuichoma, na baada ya hapo wakachukua yale majivu wakaenda kunyunyiza katika mto Rhine ambao huko Ujerumani. Unaposoma kitabu cha Pambano Kuu inajaribu kuelezea kwa namna hii. Yale majivu yalikuwa ni sawasawa kama wanapanda mbegu. Yaani wale watu walipofariki sio kwamba ndio ulikuwa mwisho wake, lakini kama kwamba ndio kazi walioianzisha ndio ilikuwa inasambaa. Kwa sababu ule mto Rhine ulikuwa unaenda kumwaga maji yake katika ziwa ambalo lilikuwa likitoka hapo linaenda kumwaga maji katika bahari. Kwa namna hiyo inajaribu kuonyesha tu ni namna ambavyo injili yao ilianza kusambaa. Haya maandiko ambayo walianza kuyaanzisha na haya matengenezo ambayo walianzisha, tunakuja kuangalia hata wana matengenezo ambao wanakuja baadaye ndio ambao wanakuja kuyatumia hayo maandiko kuweza kuwasaidia watu kuelewa neno la Mungu. Kipi ambacho kilikuwa kinawatia moyo watu hawa? Tunapojifunza historia ya John Wycliffe, anasema ni mambo mawili tu ambayo yalimfanya kuwa hivyo. Anasema Kristo aliye hai alimbadilisha kupitia neno la Mungu, lakini pia upendo wa Kristo ulimbidisha kushiriki na wengine yale aliyokuwa amejifunza. Tunapoelewa uzuri wa neno la Mungu na faida yake katika maisha yetu, hapa zimejaribu kuzungumziwa tu faida chache ambazo kwa kujifunza neno la Mungu tunazipata. Anasema Biblia kinawezesha kila wazo, hisia na matumaini zaidi kuliko uimara wa nia, uvumilivu, ujasiri, ustahimilivu. Inalainisha tabia na kutakasa roho. Biblia ina mambo mengi, na hawa watu walipojifunza haya maandiko matakatifu iliwatia nguvu katika kufanya kazi ya Mungu. Waligundua kwamba Kristo anapofanya kazi ndani yangu siwezi nikakaa kimya, ninayo jukumu kwa watu wengine. Hii inatuacha na swali kama sisi wa Kristo pia. Je, ninafanya sehemu gani kama nimeshajifunza huyu Kristo? Ninapata huo msukumo wa kwenda kumjifunza, kumfundisha mtu mwingine neno la Mungu. Hawa watu hawakukaa kimya, pamoja na kwamba waliteswa, pamoja na kwamba walipitia changamoto, walikuwa wanasukumwa kwenda zaidi kuwafundisha watu neno la Mungu. Inakuwa kama changamoto kwetu kama Wakristo. Nadhani katika siku hii ya leo tunapomwangalia huyu nyota wa matengenezo ambaye ni John Wycliffe, ibaki swali kwetu kwamba na sisi je, tunafanya sehemu yetu? Na sisi je, tunaenda kulihubiri neno la Mungu? Labda kabla tujahitimisha, nitamkaribisha ndugu Boniface kwa ajili ya neno la mwisho, na baadaye pastor tuhitimishie neno la mwisho pamoja na ombi.
Asante. Labda kuna mambo tu ambayo ningependa kuongezea. Kwa nini Wycliffe anajulikana kama nyota ya asubuhi ya matengenezo? Si kwamba yeye amekuwa wa kwanza, kwamba Waldensia walitangulia. Kuna watu pia kama Walbijensia na watu wengine, kuna watu wanaonekana kama Ethiopia kule, lakini Katika Ulaya tunaona yeye akiwa wa kwanza. Kwa maana gani? Biblia ikiwa katika tafsiri ya Kiebrania, Kigiriki na Kiaramaiki na lugha gani? Kilatini. Yeye alikuwa anaweza kuelewa Kilatini na ila alitafsiri kwa faida ya wengine. Kwa nini anatafsiri? Aliona uwezo wa Biblia katika kubadilisha maisha yake na alitamani kushiriki na watu wengine. Lakini tunaona pia mchango wa mwanamatengenezo huyo wa kwanza John Wycliffe kwa wanamatengenezo wengine kama wakina John Huss, lakini pia kina Martin Luther, wakina Jerome, kwamba maisha yake yamekuwa na mchango katika mabadiliko ya maisha yao.
Jerome.
Na vile ambavyo tunajifunza ni kwamba mambo mawili ambayo yanatajwa yaliyombidisha Wycliffe kutafsiri neno la Mungu kutoka lugha iliyokuwa imeandikwa kwenda katika lugha ya Kiingereza. Kwanza, Kristo aliye hai alimbadilisha kupitia neno la Mungu. Upendo wa Kristo ulibidisha kushiriki na wengine yale aliyokuwa amejifunza.
Amina, barikiwa sana.
Asante. Na mimi nipende kusema kwamba Biblia ina nguvu ya kubadilisha, yaani ina uwezo mkubwa, ndio maana yaani inabadilisha mawazo, inabadilisha tabia, na tumejifunza kwamba kujifunza Biblia ilikuwa ni furaha, ilikuwa sio kazi ngumu. Na unapojifunza Biblia tunajigundua kwamba kwenye Biblia kuna nguvu ambayo tunapata ambayo inaitwa Roho Mtakatifu, ambayo inatufanya tugeuke na tupate kumpata Mungu na tuwe na ujasiri kama wa John Huss wa hata baada ya kifo chake mambo ambayo alifanya tunaona hadi sasa hivi. Labda kama nipende kutimiza kwa ombi. Okay, tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa wema wako na fadhili zako katika maisha yetu. Masaa tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi hata na wale ambao wanatusikiliza kwa njia ya mtandao, njia kwa pamoja nao. Mungu, siku ya leo ikae ni baraka kwa mtu mwingine anapoisoma, kwani tumeomba yote ni katika jina lililo kuu, jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina.